Babe, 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 babe. Pesa zinaenda kwa mabebu bebu, lakini wazazi hawafanyi nini? Hawapati pesa ya watoto wao. Hiyo tu, hiyo tu si hata kukosana na mzazi. Mzazi anaweza lalamika sababu labda wewe unatumia bibi wako pesa, unaacha kutumia mzazi, na mzazi ndio umeachia watoto. Sasa mzazi kulalamika, lazima mtakosana. Na wewe hakuna siku utalaani mzazi, lakini mzazi anapolalamika na wewe uko na cha kumpea na umpei, jua tu ushapata laana. Na hiyo laana ndio unafaa utoe kabla hata ufike nyumbani. Kama utasikia hii video na umekosana na wazazi wako, tuma tu mshahara hii mwezi yote na useme mama, kula hiyo pesa, ili afurahie na ile ambayo amekutamkia mbaya ikuoshe, uishi maisha mazuri, na ndio pesa yako hata utasave iingiane venye tunajifunza hapa mambo ya kusave, ndio utasave pesa yako hata at least utoke huku ukuwe na pesa. Lakini kama mzazi analalamika, hata ukisave, hata ukifanya nini, nakwambia my sister, hakuna mahali utaenda. Ehe. So wasichana wetu
Mary,
Aki Mary.
Mary,
Ivano, Ivano, unaona iko hivi sasa. Mimi haikukuwa nikuje nini Saudi. Mama alikuwa ameniambia ananitafutia kazi, but hiyo kazi ni ya kulipia kwanza. Alikuwa ameambiwa na alipie 300,000. Ilikuwa kazi ya inaitwaje hii ya hoteli hii. Hiyo so ilikuwa alipie, alafu ndio nikama kwa nataka nikuje hii ya ushahara. Mungu anisamee. Sasa mimi nikasema ai, na nitangoja tu hadi amalize hiyo 300K yote amalize.
Nitakusamea.
Na sister yangu pia ndiye ako kwa process, bado 100K ndio nini aende German, si huku German. Ai, mimi nikasema bana, siwezi vumilia na sasa hivi ni economy iko Kenya, afadhali nijitume. Juu nilisikianga tu Saudia Saudia, jaribu jaribu. Bahati mzuri nikaangukia nini kanyumba kadogo, hainanga kazi. Uzuri naamka tu asubuhi napiga passport, naamka saa 3, saa 4 nishamaliza passport zote.
Amen.
Hiyo time nalala hadi jioni 6. Nashukuru. Haya sasa upande ya madhe nayo ikaleta problem. Sikukuwa nimemwambia nakaa juu alisema ni kuja juu yako Dubai. Ah, sasa mimi vile nilikuja huku sikumwambia, nilikuja tu. Yeye sana amesikia rumors juzi, akanitusi, oh, sijui wewe si mtoto wangu, tafuta mama yako, sijui nini nini. Mimi nikasema sawa hivyo, na nika bluetooth kwa hiyo siku mpaka wa leo sijaiongea naye. Sasa hiyo mama kama wewe unamsaidia aje, anakutusi wewe si mama yake, sijui mtafutie, sijui. Sasa mimi
My food.
Haya, Mary, kazi kwako.
bora naona mtoto wangu, shughuli imeisha. Si ni yeye alinikataa ama
Lakini we
Hata yeye ebu
ha?
nani
yeye hawezi kukukataa, ni hiyo tu, ni hebu tusimie hiyo muziki.
Ati mama hawezi kataa mtoto wake
Hawezi. Hawezi.
na hiyo matusi yote yenye alinitusi, eh?
Sophie, hebu mute Mary akuambie mute.
Okay.
So unasikia Sophie, mzazi ni yeye anabarikingi mtoto, unaona? Na yeye kama alisema hivyo, nimekupenda sababu haukumjibu, ulipolitiki tu na ukamwacha, si ni ukweli? Sasa kitu ufanye ni mama yako, kesho asubuhi ukiamka, mwasalimia, "Hi mom, I miss you." Uone atakujibu nini. Mama pia naye mahali hapa anamezea mtoto wake amsalimia ama amjulie hali. Na kidogo kidogo kama umefanya hivyo, kama uko na kwa M-Pesa yako kapesa, hata kama anafanya kazi, mtumie 10,000 ama 5,000, umwambie mama, haki hivi nimeona tu ukunywe soda ya mtoto wako, unaona, utaona tu atafurahi hapo. Hiyo masana umtengeneze moyo venye umetuambia sisi uko sawa hapo nyumbani ndogo kazi hakuna, umwambie mama, hai huku nilikuja na Mungu, maombi yako ilinisaidia.
Sophie,
Hata useme tu hivyo na acha kuombea, lakini useme tu Maombi yako ilinisaidia, nimepata nyumba ndogo na watu wangu ni wazuri. Kwa hivyo endelea kuniombea. Unajua hapo yeye atafurahia sababu anatamani asikie kutoka kwako, aone uko sawa ama uko sawa. So usifikirie venye amenyamaza hivyo ako sawa, ako ana feel kitu, na utarudi kutuambia kwamba mama amesema hivi ama mama amefurahia, na mtamaliza tu vizuri. Chapo tu utamwambia uko sawa, hata kuwa na chai. Unaona? Umenielewa?
We, nimekuelewa.
Nataka nimuulize Sophie,
Mary, uko na watoto wangapi kwani? Hey, uko na advice mzuri.
Amen.
Sophia, hebu mute.
Leo ni nini ilihappen na Ecos?
Aya, endelea.
Nilikuwa nataka niulize huyo Sofia alitravel akakuja huku mamake kama ajui, alifanya process akakuja huku kama mamake ajui, ndio maana mamake akakuja kumkataa ati yeye si mtoto wake ama?
Ni hiyo, si ameelezea hivyo. Ameelezea hivyo kukuja huku ndio.
Sasa huyu mama kama alimkataa, so ni zile stori zenye mama hana shida. Sahii hata akirudi amsalimie waanze story haina shida, atamwambia mama niko poa, sababu mama aliudhika sababu zile stori zenye anasikianga za huku maybe ndizo zilimuudhi. Nilipanga huyu mtoto nimpeleke kwenda hapa, ameenda mahali penye hata inasemekana hakukaliki. So ndo maana Sophie mama akaboeka.
Yes.
So, sasa wewe utarudi uongeleshe your mom, atakuwa tu poa. Lakini pia Mary, kuna wazazi wengine wana disappoint watoto wao. Unapata maybe mtu alikuja akafanya kazi miaka 2 akarudi nyumbani akapata ile pesa yenye alikuwa anatumia wazazi, maybe hawakufanya venye alikuwa amewapanga, kama ni nyumba wajenge hawakujenga, hakuna kitu chenye walifanyia ya maana. So mzazi kama huyo una hao wenye mlisema, hao wenye Ivana alisema ati wanafika hapa wanakataa wazazi wao, kitu kama hiyo, mtu akikaa chini akianza kuimagine zile stress zenye ziko hapa, zile taali zenye ziko hapa, ile mzururu yenye iko hapa, watu hawalali, huku ni kuzunguka, zile stress zenye watoto wa Waarabu wanapeana, mtu hata mtu anaweza chizi. So ndio hiyo wengine wanafikanga sometimes wanafikiria wanasema mi wazazi wangu siwezi wakumbuka. Lakini mzazi ni mzazi, baada atasalia kuwa mzazi hata umkatae mara ngapi, atasalia kuwa kama ni mamako ni mamako, atasalia. Hakuna siku yenye itawahi change ikuwe jirani yako, ni mzazi wako na atasalia hivyo. Yeah guys, naweza waambia.
So hapo mimi kile naweza ambia watu wangu, watu wetu Team Strong ni hivi: save pesa yako. Yaani ukituma pesa nyumbani, tuma tu pesa ya matumizi kwa hiyo wakati wa malizani. Wewe ukitoka Gulf, ukifika nyumbani, fanya project ya kuwajengea nyumba, ya kufanya maendeleo kwa nyumba. Kama wewe mwenyewe pesa inatoka kwa akaunti yako ama inatoka kwa mikono yako, itakuwa sawa. Sababu kuna wazazi wengine by the way, hata ukiforce situation hawaeleweki, na hatuwezi laumu tu watoto wao, lazima tuwalaumu pia na wao, na hakuna siku wewe utamlaani, lakini yeye akiamua ni kukulaani atakulaani. So ukijua tu wewe venye ulizaliwa kwa huyo mzazi unamwelewa, unajua tu ni fisi wa pesa huyu mzazi wangu. Wewe mwenyewe vile ulitoka kwa hiyo boma unaelewa kitu ufanye, usave tu pesa, sukari asikose ukiwa huku, unga asikose ukiwa huku, lakini mambo na project utoke huku ndio uende umfanyie surprise ya nyumba ukiwa hapo, na hiyo itakupea baraka.
Mary, kuna kitu nataka kukuambia. Vitu zingine unajua, kuna vitu zingine uweze avoid, kuna project zingine uweze avoid, itabidi tu umefanya. So acha nikwambie, mtu kama mimi kwetu mahali penye nyumba yetu mahali penye ilikuwa, so wakati waligawanya shamba, nyumba yetu mahali penye ilikuwa ilikuwa kwa wenyewe. So hata kama nilikuwa nimesema hadi nirudi nyumbani ndio niende kupanga hiyo project, ilibidi nifanye nini? Niishughulikie nikiwa hapa, sababu after washawagawanya, kila mtu ameenda kwake, kila mtu amehamia kwake, amejenga kwake, tukasalia kwetu sisi peke yetu. So ilibidi brother ya babangu akuja fence ile nini, akuja fence ile shamba yake mahali penye sasa sisi tuko kwake, akafence ile shamba, alafu kuna hii yenye wanaita barbed wire, I guess unaijua.
Hiyo akapitisha ikagawanya jikoni yetu mahali penye tunapikia na nyumba kubwa. So mamangu alikuwa anapita, alikuwa anachuchumaa kwa hiyo barbed wire, akienda jikoni anapika, alafu anabeba tena ile chakula ana nini, anachuchumaa anapita kwa ile seng'enge akirudi kwa nyumba. So ilibidi vitu kama hizo huwezi tulia ati ngoje mpaka urudi nyumbani. So there are some projects zenye huwezi assume.
Sasa hiyo Unaona hiyo situation, hata kama ni mama yako, kama ni mtu mwenye anaweza tumia pesa vibaya kulingana na venye alikuwa shamba wamekawa na inatakikana ahame hapo, hangeweza kudelay hapo sababu anajua atafungiwa hapo.
Eh?
So kama angekuwa tu yani ni kwake tu, labda wameshakawa hiyo shamba na ako huku kando, labda angekuwa na option nyingine, lakini sababu alikuwa kwa shamba ya wenyewe hapo, lazima umtumie tu pesa ajenge, lazima umshughulikie ili akuwe free kama wazazi wengine, unaona. Hiyo kesi yako iko sawa, sababu hapo ako kwa shamba ya wenyewe, lazima ahame. Lakini kuna tu mzazi wenye umetoka nyumbani hapo tu na kanyumba hivi hivi na utume pesa useme jenga nyumba, nikikuja nipate boma yetu imebadilika. Imagine ni yeye anakaa kwa hapo kanyumba, lakini haoni aibu. Yeye anakula pesa na maliza. Hao wazazi ndio tunaongelea. Tunataka wajue kwamba watoto wao wanachoka, na mtoto akikutumia pesa amekutrust kama mzazi, hata laana zingine, kusema ukweli, hata Biblia inasema laana zingine hazitakuja kutudhuru kama tuko na kwa ukweli. Kwa hivyo wazazi kama hao, kama watasikiza hivyo hii video ama kama watatusikiza, wajue kwamba watoto wao wameenda kuwatafutia kubadilisha maisha yao, at least wabadilishe jina ya boma yao. So wasione tu kwamba kuna pesa huku inamwagwa na Waarabu. Hapana, tunachoka.
Aya, Lucy, tulikuwa tunaongelelea about saving and investing while in Gulf countries. Karibu sana, na before uingie, nataka sijui kama nataka Sophie afungue mic aongee na Mary, ambie Mary 1 2 3 kama amesikia vile Mary amemwambia.
Nimesikia yote, nitafanya hivyo but pia unajua kuna venye unajua wazazi wengine unajua nini hiyo ni kama huwa anafanya hivyo juu unajua mimi nilifika form 4 years nikapata certificate but siku join college wala university. Yeye na tena yeye hajai nishughulikia, anashughulikia mwenye mi nafuata. Mwenye mi nafuata, mwenye nimwambia jamani, jamani, huyo ndiye anamshughulikia kitu kitu. Sasa mimi nikiwa Kenya nilienda kivyangu, hata pesa yake asikulangi, anatumianga tu huyo second born tenga pesa zake zote, anamwambia hii fanyie hii fanyie hii. Juu yeye alifika graduate juzi. So si unacheki maana na ukimwambia kufungulia business hataki kufungulia, anakwambia tu we tulia, nimalize malize na huyu kwanza, huyu aende. Yani kila kitu anaongeleanga tu huyo second born, second born. Juu yeye ameenda shule, si wengine hatujasoma. Ya, lakini nitafanya hivyo. Juu sina ubaya na yeye, ndiye ananitusi, sina ubaya na yeye, nitafanya tu.
Asante kama utafanya. Amen. Ufanye ufanye, lakini usifanye tu, ufanye tu kwa moyo moja na kwa imani moja. Mungu atakubariki, imagine atakupanua.
Hata mimi nimehustle, hata bila yeye nitaishi tu. Juu
Yeah, kabisa.
unajua yeye amekaa ni kama 12 years. Si mimi niliishingi, yani niliishi tu maisha yani bila mama. Hivyo na nikajua kuhustle. Nimehustle by that tangu nimefika hapa. Ni Mungu tu.
Mungu ndiye amekufikisha hapo. Kwa hivyo hiyo isikuzuilie baraka zenye Mungu anataka kukupea hizi. Umejua hata Joseph alitoka nchi yake ndio akaenda akabarikiwa kwa nchi ya wenyewe. Kwa hivyo baraka zako usijizuilie kwa baraka zako. Delete kila kitu yenye mama amekuudhi nayo na urudi kwake umwambie mama, mimi sina ubaya, ni hivi na hivi na nimekuja kama mtoto wako kunywa chai ni hii. Hata kama uko na pesa niulize.
Asante, nitafanya hivyo.
Sawa sawa.
Aya, Sophie mute. Aya, karibu Lucy. Passive TV, sorry. Introduce yourself before we go far, before tumalizie show.
Okay, asanteni sana. I'm TNC Kenya TV na I'm humbled to be here although nimechelewa. Yeah, and nimesikia conversation yenu although sijajua mengi yenye mmeongea hapo beleni. I have fear it's about saving while you are in Gulf countries. For me, advice yenye huwa na advice watu, the moment unatoka Kenya unakuanga na goals zako. Umekuja kufanya nini?
Where are you residing from? Uko wapi sahi?
Oh, mi niko Iraq. Niko Iraq. It's one of the Gulf countries, guys. Haiko Europe.
And it's
Yes. So guys, mnajua huku like huku yani mtu akikuja huku kuna kuanga kuhustle. Yani ni kazi ngumu. Hizi kazi za nyumba si kazi rahisi. Na nasemanga mtu ukitoka Kenya uko na goal. Ni nini imekutoa Kenya imekuleta huku? I know watu wengi kitu ya kwanza hata ikuangi ati like umetoka Kenya usaidie mzazi sana. Most of us tukitoka Kenya ni shida yetu inatutuanga Kenya inatuleta huku. You know. So kitu yenye imekutoa Kenya unataka kufanya nini? Maybe tuseme kuna watu wanatoka Kenya, mtu anataka at least akuwe na ploti, mwingine anataka asomeshe watoto wake, mwingine anataka tu kama vyenye umesema.
Yeah, so anaona TNC Kenya network yake inakataa. Sijui kama tunaendelea na Mary. Mary, tuendelee.
Poleni sana, poleni sana, net inasumbua. So nilikuwa nasema uweke hiyo kitu kwa akili, unataka kufanya nini? Hiyo ikuange each and every time, hiyo ikuange ndio priority yako ya kwanza. Pesa, ukipata pesa, priority ya kwanza, kitu yenye ulisema, unagawa hizo pesa, unaziweka kando. Maybe kama tuseme kuna watu wenye wanatumanga nyumbani, make sure ukituma pesa yako nyumbani. Ukitoka Kenya, mi naambiaga watu toka nyumbani na bank account. Kama umefungua bank account, ambia mzazi wako, hizi pesa nataka uniekee. Nazo hizi pesa utumie. Unaona? Akikosa kukuwekea mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, we jiekee pesa zako. Unaona? Usijaribu kumtumia tena. 'Cause yeye ako pale hakujali. That means hakujali. But
Yeah, so guys, we are totally sorry. We are sorry. Mary, endelea.
So hapo mimi nimeisikia ni kama amesema utume pesa nyumbani wakusaidie. Lucy,
No, Mary, she's trying to say, anajaribu kusema ukitoka nyumbani ufungue bank account.
unasema utume pesa nyumbani useviwe.
Sikia, anajaribu kusema ukitoka nyumbani ufungue bank account, anamaanisha hiyo bank account utailink na M-Pesa, na M-Pesa number.
Yeah.
So wakati kama utakuwa unamtumia pesa nyumbani, unampanga, unamwambia nini nini, tumia kiasi fulani unitumie zingine kwa bank account yangu. So the moment anaenda na deposit zile pesa kwa bank account yako, itakuletea message kwa simu yako, kwa line ya simu yako.
yeah.
So that's what she's trying to mean.
Sasa
Hata umwambie,
Amaanishi ati mzazi anakuletea pesa kwa account yake.
hebu niambie, unamwambia akutumie receipt na bank mingi 'cause unapeananga zinakwambianga uwapatie email. Each and every month wanakutumianga uangalie bank account yako balance. So unaenda unaangalia balance yako. Ukiona hakukuwekea pesa, kwa sasa unajua ukienda kuangalia inaitwa aje? Ukienda kuangalia, oh my yeah, statement.
Statement. Statement.
Yeah, ukienda kuangalia statement yako utaona hizi pesa zimeingia mwezi gani, hizi ni za mwezi gani, utajua. Ukiona hakuwekei, make sure hutamtumia tena. And always put chenye kilikutoa Kenya, Unaikieka kwa akili sana, cause yani huku dakika ya kutupa ni nini ni kidogo sana. Naona watu wanakuja kwa mtandao, uchanga, ufanya nini, ufanya nini, kama huna plan nakwambia yani utarudi nyumbani bila kitu. Mi niko na watu wengi wananiambianga akirusi, mi nitafanya nini? Sina kitu kwa bank account, hata anashindwa aende nyumbani aende akafanye nini. So it's good mtu at least ukisave unakuwa makini, una save aje, unapatiana pesa yako aje. Yeah, hata kama ni wazazi, maybe umesema utasaidia wazazi wako, ujue maybe kama baba yako ni mtu wa pombe ama mama yako, hapo uangalie sana cause ujue unaweza mtumia alafu akunywe hizo pesa zote, alafu tena ukifika Kenya unapata ushapata depression, umegojeka. Yeah.
Nafikiri hapa Saudi kuna hii kadi ya STC unalipa pesa direct kwa M-Pesa.
Sorry,
So like unaweza jilipi, wanaweza lipa kwa M-Pesa na wewe mwenyewe ujiwekee kwa bank. Kwa bank kama ya KCB hivyo. Huku kwetu saa hii tuko na advantage, tunalipa tu pesa yako inafika tu Kenya yenye umepanga kupeana na yenye una save umepanga kusave una save. Hatuna ngori hapo sasa. Huku Saudi sasa hapo tumebarikiwa. So hiyo yenye unasema wenye hawajafikiwa na hiyo mambo na kadi ya STC wasikie na waizingatie na itawasaidia.
Wow.
Alafu ingine yenye tunaweza ongelea Ivan ama tu
Ongea tu.
like sasa kama wasichana hao wenye wana labda tuseme sasa msichana anatoka unatoka huku unaenda Kenya next week, ndio huyo na mabaki kwa nyumba ya Waikuru. Please guys, wish me safe journey. Oh, nini nini nini. Hiyo kitu mimi nimekuja kurealize inafanya wasichana wetu wanaruka akili, inafanya wasichana wetu wanakosa kufika nyumbani na wanasema ni Waarabu ndio wanaua ua, ambapo sasa wewe mwenyewe umejitangaza ama umeambia rafiki yako anakosa kuwa na siri, anasema kwa majirani na watu huko nyumbani. Sisi tumezaliwa kwa kabila tofauti. Kuna watu tu hawatakii mtoto wa mtu kama ametoka. Mtu ako tu na wivu sababu fulani alitoka kwa boma. So hiyo kitu pia inafaa tuiongelelee Ivan. Wasichana wetu wawe na siri wakati wa kusafiri, wasipayuke payuke. Nyumbani ni nyumbani, utaenda nyumbani. Mimi wacha niwaambie, nilikuwa Saudi nikatoka nikaenda nyumbani. Siku ya kuenda nyumbani hakuna mtu alijua, hata mama yangu, hata ndugu yangu, hata mtoto wangu. Nilifika nyumbani, mama yangu alikuwa mgonjwa akapona, mtoto wangu akaniangalia hivi akakosa kuongea, kila mtu amestuka. Sababu nimefika na wote wame-expect mtu kama mimi. So, hii kitu surprise kama hiyo inaweza saidia kwa wakati mwingine uzuilie mambo ingine kukudhuru katika maisha yako. So sio lazima useme unatoka Saudi ama unatoka Iraq ama unatoka Dubai unaenda nyumbani. Kuwa na siri na utasucceed. Ukiwa na siri kwa mambo yako, hata kwa mipangilio ya maisha yako, utasucceed. Sababu wakati unaambia mtu, hata kama ni rafiki yako, unapata kwamba huyu rafiki ndiye anakuchimba na atakuangamiza. So mambo ingine wacha to keep secret in our life na tutasucceed.
Sure.
Aya, Sophie tuambie kitu.
So ndio hapa kamrembo kama mimi.
Unmute.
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 Mi nasema nawaambia tu msikemboi, waingie mkemboi. Wakemboi wa huku nje.
Aya, ni sawa. Aya, Mora.
We, mi niko na kitu tena. I think nime exhaust chenye tulikuwa tuongelelee, nisha exhaust.
Aya, TNC tumalizie show.
Oh my God, guys. Sijui nitamalizia na wapi, although thank you so much guys for having us.
Tunawapenda sana. Yeah, and kindly subscribe to our channels. Yeah, na tutawaletea show zingine moto moto. You know, tuelimishane. And if you have something that you'd like to share with us, tutafute, just comment in the comment section. Utuambie unataka kufanya show na sisi, unataka kushare your story, and we'll be so, so much humbled. So guys, pia share your thoughts in the comment section na tutafurahia sana. Thank you guys. Kwaherini na tunawapenda sana. Bye bye.
Aya, Mary, goja Mary amalize.
Okay.
So guys, mimi nasema tu asante kwa Mungu kwa kutuunganisha mahali hapa. Yale ambayo tumeongea mahali tumeenda kinyume, nasema tu Mungu atusamee, na yale ambayo ni mazuri yapate kujenga dada zetu, wapate kuinuka katika imani na kujua Mungu, na mambo yote yenye tunapitia ngumu, Mungu aturahisishie. Na katika kila jambo tusichoke kuomba, wapendwa, tuombe Mungu atufanyie mlango na atushughulikie katika kila hali. Guys, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tujue kwamba tunafanya kazi ambayo inapendeza. Nawapenda sana. Mwah. Yesu awalinde.
Haya guys, wacheni tumalizie hapo.
Amen.
Subscribe to PMNTV1, subscribe to TNC Kenya TV guys, we love you so much. Na kuna wale watu ambao alikuwa wanauliza wanaweza pata kazi aje Iraq. Wengine wanauliza kama Iraq ni free. Guys, everything in Iraq is free, lakini passport ni wewe unajitafutia. So tutakuja next video itakuwa hiyo, tutakuwa tunaongelelea, tutakuwa na agent hapa na tutakuwa na Lucy, tutakuwa tunaongelelea hiyo maneno na hii group yenye tu unaiona hapo. So tutakuwa hapa kuwajibu 1 2 3 about salary, about everything. So guys, we love you so much.